Yeah, when you train on penalties, there is no pressure, there is no tension. And there were indeed some players, they didn't want to take the penalty, and then other players who first decided not to take a penalty, they have to come in. And then you could see that some confidence was lacking with the penalties. But in general, I think the team has done very, very well. And this is an important situation to build further on for the Premier League and for the international competition, of course.
Coach, you played very well today.
Look, that has also to do with tension sometimes. If you have that kind of chances sometimes, you have to score. And that is what we lacked a bit in the beginning too. But I think what I have to say is that I'm very happy the way the players were fighting. They really came, we really came here. We wanted to win the tournament. We wanted to beat Simba now. And unfortunately, it has not happened, but that is football. That is football.
You are very strong.
Everything possible, and every match from us, it will be a final like this. This was like a cup final. And two teams, they were fighting for the victory. And that is what we want to show every week.
Are you
Yeah, what is the preparation? We have to come back stronger. In principle, we hope to recover very well once some players had slightly a muscle injury, but we are going to work on it, and then we have to try to do everything to take the third position.
Coach, in the 50 minutes.
Yeah, in my opinion, when I sit here, it is a clear goal. The ball comes from the touchline and somebody comes in the ball. Then it can never be offside. But I forget about that because it has happened. It is, you have to put it behind you, and that is
Tumepambana, lakini haikuwa bahati yetu leo. Mmeona tumeonyesha upinzani mkali, kikosi kimepambana, fighting spirit ilikuwa iko juu sana. Dakika 90 zilikuwa ngumu, si kwa Simba peke yake, hata kwetu pia, na ndio maana umeona hatukuweza kupata matokeo kwa maana ya kushinda, lakini pia Simba kuweza kupata goli mpaka penalty. Ni bahati mbaya, penalty hazina mwenyewe, yote anaweza akapoteza. Nipige nikupige, mwenye bahati anapata bahati. Kwa sisi tumepoteza upande wa penalty, lakini kwa ujumla game inaridhisha na imeonyesha upinzani mkali. Ni mchezaji mzoefu, ni mchezaji mzuri sana na amepata nafasi nyingine ya kuonyesha ubora wake. Kwa anachokifanya ni kuonyesha ubora wake, wala si kwamba amezaliwa upya au ametengenezwa upya, ni kuonyesha na kuthibitisha kwamba bado ni mchezaji bora na ana kiwango cha kucheza si hapa tu nyumbani, hata katika mechi za kimataifa. Tutamtumia sana na tunamtegemea kuwa naye katika michuano ya kimataifa kwa ajili ya kutusaidia kufikia malengo yetu. Kabisa kabisa, na sio sisi tu, nadhani hata waliotazama game wamefurahi, wameona timu imepambana, imeonyesha kiwango kikubwa, imeonyesha upinzani mkali, na simu yangu hapa ina vibrate sana, ni pongezi hizi. So Tanga hamna baridi, sio kama simu inasikia baridi. Ni salamu za pongezi ambazo zinaingia kutoka maeneo mbalimbali, nimeona watu wakipongeza, na hii inaenda kuichukua kuipeleka kwa wachezaji kambini, kwa sababu inawezekana unajua wachezaji sio kama mashabiki au sio kama watu wa nje. Mchezaji anapopambana dakika 90 alafu baadaye anakuja anapoteza mchezo labda kwa penalty, anajisikia vibaya, anaona kama amefanya makosa. Kwa hiyo nitaenda nitawaonyesha namna ambavyo watu wameridhika na wamefurahi ili kwenda kuwajengea ule moyo wa kuona kwamba wamefanya vizuri. Tarajia kwanza kama tungepoteza mchezo wa leo, kwa sababu tulikuwa tumejiandaa vya kutosha, tukiamini tunaenda kupambana mpaka kwenda hatua ya fainali na ikiwezekana kuchukua ngao, lakini hatukufanikiwa hilo. Kwa hiyo sasa hivi tunarudi tena kwenye meza ya kujipanga upya na tunaamini mchezo wa kutafuta nafasi ya tatu hautakuwa mrahisi. Kwa hiyo tunaenda kujipanga upya na kwenda kupambana. Mapambano hayajaisha, mapambano yanaendelea mpaka mwisho.
Gomez.
Bruno Gomez haumwi, yuko vizuri, hana majeraha. Kilichosababisha asicheze leo ni kwa sababu alichelewa kuwasili kwenye mazoezini kikosi, kwa maana alikuwa safarini. Wenzake waliripoti mapema kambini, yeye hakuwepo kambini kabisa kipindi cha maandalizi ya pre-season, lakini pia hata Tanga hapa hakuwahi mapema kama wenzake. Kwa hiyo kocha hakuweza kumpanga kwenye mechi kubwa kama hii, mechi ngumu, mechi yenye pressure, kwa sababu bado hakuweza kuconnect na wenzake vizuri. Tunaamini kadri anavyokaa, nadhani kuanzia michezo ya ligi itakapoanza ligi kuu ataanza kuonekana uwanjani. Kwanza mpaka sasa hivi ni kama tumeshatengeneza level ya nafasi tatu za juu, kwa maana ya timu yetu ukiangalia kwa ubora performance hii hapa, ukiangalia mechi za kirafiki ambazo tumecheza, imeshajidhihirisha kwamba ni timu ambayo tunaenda kufanya ushindani kweli kweli msimu huu. Kwa hiyo nafasi ya ubingwa ipo katika nafasi tatu za juu, na sisi tunataka top 3. Kwa hiyo tukiwa nafasi ya tatu, tukiwa nafasi ya pili, tukiwa nafasi ya kwanza kwa maana ya ubingwa, maana yake tumefikia malengo na ndio malengo ambayo tumeweka msimu huu. Kwa matokeo haya ambayo yametokea katika mashindano ya ngao tumetoka, yasiwavunje moyo, na najua wengi wamefurahishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa. Tumejaribu, tumeonyesha uthubutu, tumeonyesha kwamba timu inataka nini. Nadhani hii inaenda kujenga hata moyo kwa mashabiki, kwa sababu wanaamini timu inaenda kupambana mpaka mwisho. Yapo malalamiko, mimi siwezi kuyasema.
Sema, lakini watu wameona mpira umechezwa hadharani. Sisi tunaenda kufanyia kazi yale ambayo kuna mapungufu. Nafikiri benchi letu la ufundi litakuwa limeona mambo ambayo kama yana udhaifu ya kiufundi ndio kufanyia kazi, lakini kikubwa wamepata timu nzuri na tunaamini kupitia mechi hii tumevuna mashabiki wa kutosha.